Naitwa John Akan Mwafute, elimu yangu darasa 7, nimezaliwa mwaka 58. Shughuli zangu za ubunifu nilianza miaka ya 80, lakini chanzo kilichochochea hasa miaka ile ilikuwa shida sana kupata betri za kupigia mziki, tulikuwa tunatumia player. Kwa hiyo ikatokea mwanajeshi mmoja anazungusha, ilivyoisha betri akapachia kwenye baskeli, anapiga peda, mziki ukaendelea. Kile kitu mimi kikanivuta sana, kumbe naweza mimi nikatengeneza umeme. Nikawa nasikiliza kwa sababu nilikuwa mpenzi sana wa kusikiliza kipindi cha Pwagu na Paguzi. Basi mwaka 80 nikaanza ubunifu wangu, kazalisha kwa kiwango kidogo, lakini nilikuwa naogopa kwa sababu ilikuwa miaka ile naambiwa tunakamatwa. Kwa nikaendelea kutengeneza. Miaka ya 2000 wakaja Wajerumani, mainjinia wa Kijerumani wakaniona, wakamwambia askofu kwamba huyu ni injinia, sasa tumsaidieje? Sasa ndio kama unavyoona, basi wale walinielekeza kidogo jinsi ya kuendelea kutengeneza. Mpaka sasa hivi nimetengeneza umeme wa kilowati 28. Kilowati 28 ni siuzi, ninafanyia shughuli zangu za ubunifu vile vile. Natengeneza baadhi ya pump, hydro pump, natengeneza pump, water pump ambazo zinaweza zikasaidia kutoa maji mtoni na kupandisha mlimani. Nimeendelea. Nakumbuka siku moja alikuja dada moja ya TBC anaitwa Tatu Abdalla, kaja akanihoji hoji. Basi ghafla nikakuta anambia, bwana, tunahitajika uje Dar es Salaam uonane na mkurugenzi ili uje muwasiliane mkurugenzi mkuu Ulioba. Tulipofika Dar es Salaam haikuwa huko, tukakaa tukakuta mama mnatakiwa kukaa Ikulu mkae na wataalamu, ndio tukakutana na watu wa COSTECH. Wakaeleza pale, mheshimiwa akajaribu kutuunganisha sisi, japokuwa hatuna elimu yetu ndogo, tulijisikia vizuri kwamba tunapoungana, kwa sababu wote tunafanya kazi moja ya maendeleo. Ndio maana kuna vyanzo vingi vijijini vinafanya kazi. Kwa kweli hata hivi leo nina furaha sana kufika hapa kuonana wabunifu mbalimbali, na wengine tunatambuana, tunaweza kushirikiana. Mnapokutana wabunifu mbalimbali mnashirikiana na kuelewana. Inakupa moyo. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu ukifanya kazi afu mwenzio anakutambua. Inakupa moyo na kuongezea ari, kwa sababu tuseme kwa kweli, mimi niseme rais wetu huyu ni wa pekee. Naweza nikamlinganisha na baba wa taifa, japokuwa tulikuwa wadogo, kwa sababu yeye alikuwa anajaribu kufanya yale mambo kwamba watu tujitegemee, sio kila kitu kitoke China. Kwa hii inatoa moyo kabisa kweli, vijana tukae wenyewe, tutengeneze vitu vyetu wenyewe, inatusaidia sana hii.
Kwanza naitwa Laini Lingairo, nazaliwa Njombe na mkulia wa Njombe. Haya kwangu yameniongezea unafuu mkubwa sana. Kwa sababu gani? Sasa nimeboreshwa pale kutoka kwa Mheshimiwa Rais, kile chanzo kimeboreshwa, kwa maana nina imani kwamba kuna shule kama 4 pale kijijini sasa zitatumika ambazo niliahidi kwa Mheshimiwa Rais, na kuna hospitali moja ya kijiji itatumika kwenye umeme huo, na nina imani kwamba utekelezaji unaendelea mpaka sasa ninavyoongea. Bado wapo njiani, kwa maana nguzo tayari wameshasimika, nyaya za umeme tayari wameshaanza kufunga kwenye nguzo za umeme tayari, vikombe vipo tayari wameshaleta. Yaliyobaki nadhani mambo ya transformer na kile chanzo natakiwa kiwekwe mashine nyingine pale ambayo niliweka mimi inaonekana ni ya kienyeji mno.